Kwanza kabisa linaitwa shukrani. La kwanza nalotaka kulisema linaitwa shukrani. Tarehe 7 ya mwezi wa 9 ya miaka 3 iliyopita, mnafahamu yaliyonikuta. Asante, naomba mniache niendelee. Mnafahamu yaliyonikuta. Mnafahamu yaliyolikuta taifa letu. Mnafahamu yaliyoikuta nchi yetu. Sasa siku hiyo sikupaswa niwe hai. Sikupaswa niwe hai. Lakini miaka 3 baadaye nimesimama mbele yenu nikiwa hai. Na chechemea chechemea kidogo na mavyuma mengi mengi tu kwenye mwili wangu, kuna risasi imebaki mahali, lakini angalau niko hai. Na hilo peke yake linahitaji shukrani. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo, imeandikwa mahali fulani. Na kwa hiyo niwaombeni ndugu zangu, tumshukuru Mungu kwa sababu nilitakiwa nisiwe hai, lakini niko hai. Pamoja na hali hii, nimshukuru Mungu na tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Ndugu zangu, siku ile ya tarehe 7 Septemba miaka 3 iliyopita, baada ya kuumizwa vile, nilikimbizwa hospitali na watu watatu. Gari zilizokuwa nje ya nyumbani kwangu zote zilipigwa risasi matairi ili nisipate msaada. Lakini kwa jirani alipokuwa anakaa naibu spika wa bunge, kuna binti pale anaitwa Khadija Akukweti. Baba yake alikuwa naibu spika miaka ya nyuma, marehemu Juma Akukweti wa Tunduru. Yule binti alileta gari yake pale, na yeye pamoja na dereva wangu Adam Mohamed Bakari pamoja na dada aliyekuwa anafanya kazi nyumbani kwangu Amina Abrahaman Kanyama, walinipakia kwenye gari ile ya yule binti, wakanikimbiza kwenye hospitali ya mkoa wa Dodoma. Wasingekuwa hao watatu, pengine nisingepona. Kwa niwashukuru na hao vile vile.
Ya haki kwa Watanzania. Amebeba maono ya wenye haki, ameumbwa kwa mfano wa mtu, ili atumilikishe urithi wetu sisi kama Watanzania. Amebeba maono ya wenye
Kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa ICON TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa ICON TV, wote tufate
ICON TV.
Asema wote tufate ICON TV, wote tufate ICON, yeah.
ICON TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya ICON TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. ICON TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.